Yes, you're right kabisa nokedazi nkisimba nyigana mza kung'ata na kupuleza. Wanasemaga handsome boy kabisa na sona matunzo la masemeni. Sura ya mapenzi na happy muda huu. Na wao subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Maana Relax TV ndio channel namba moja ya umbea hapa town, kwa umbea heavy, umbea vyede, umbea alright. Yes bwana, acha nicheke kwanza, acha nicheke kwa dharau. Unamjua Gigi ni wewe? Unamjua aliyetoa ngulu wewe? Baada ya songi lake na mpa papa, sasa kampa papa Papa Wemba, alafu imekuwa vyede, imekuwa reta huko mtaani, kimeumana, kimechafuka, imekuwa revu yani. Unajua samaki nalio pande zote. Si haujui. Sasa ngoja nikujuze leo hapa hapa katika Relax TV. Gigy Money ametrendi kwa video ambayo imetapakaa mtandaoni kuhusu Gigy Money akiwa anashambuliwa na mashambulizi ya kijana mmoja ambaye akiingia uwanjani anacheza kama Messi au kama Mayele. Gigy Money inavyosemekana, lakini kwamba amefanya jambo la aibu, amefanya jambo la kudhalilishwa, amefanyiwa jambo ambalo ni too much. Baada ya kutaka mtonyo Gigy Money, mwisho wa siku ajikuta akiliwa uloda na kijana ambaye hakutegemewa. Licha ya ustaa wote, tunasikia tu dada zetu ambao wana trend mitandaoni wanapenda sana mane, wanapenda sana njuluku, wanasemaga wanajiuza. Hivi imethibitisha baada ya
Afu sio mimi jamani.
Kwa sababu yani mimi tukiangalia jamani, mimi sina tatua kulikiu. Austa ukikupenda, austa umenipenda jamani.
Usta unaniforo. Usta unaniforo.
Sasa
Una mipango. Sio mimi. Gigi kifanya tukio wasikambaruka pale. Hivi kweli jamani? Eh?
Video hii kutrendi, video ambayo Gigy Money anaonekana akiliwa ugali na maandazi na chai, yani nazungumza kikubwa kabisa, yani anaonekana akiliwa ugali na maandazi na chai live kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia leo, habari ya moto ni Gigy Money kuhusu kutrend na kufanya mapenzi na kijana ambaye mdogo kabisa na kumrekodi video akiwa jamaa anashambulia kwenye kapu kidogo, na inavyosemekana lakini kwamba kijana huyu ametoa ushuhuda kwamba dada yetu kwamba unajua ukijenga nyumba kuna mlango wa mbele na kuna mlango wa nyuma, milango yote ambayo inathibitisha kwamba watu wengi wanapenda kuingia mlango wa mbele afu kutokea mlango wa nyuma. Ndivyo inavyosemekana, lakini kwamba nyumba yake Gigy Money kwamba ina milango miwili na yote iko wazi. Yani nasemaje, Gigy Money amejenga nyumba na nyumba yake milango yake yote miwili iko wazi, ndivyo inavyosemekana, na kijana huyu amethibitisha wazi kabisa kwamba hivi ndi hivi ni hivi ni hivi. Video bwana ipo, video ipo na imetrend sana, video ipo na imetrend sana ikionyesha Gigy Money akiwa acha nicheke kwa raru kabisa, acha nicheke kwa nyodo, acha nicheke kwa mashauzi. Ndo dazen bwana, ndo kila kitu, ndo handsome boy, sio na matunzo. Siongei sana. Yes. Inavyosemekana kwamba Gigy Money ni mwanamke ambaye anajiamini. Inavyosemekana Gigy Money ni mwanamke ambaye ana maneno makali. Inavyosemekana Gigy Money ni mwanamke ambaye ukimgusa shari ni shari, anakuletea shari. Hivi baada ya clip hii Gigy Money ameongea sana mitandao ya kijamii na kukosa kusema kwamba ile clip ilo trend kwamba sio yeye. Narudia, Gigy Money amesema yule short clip iliyotapakaa mitandaoni akionekana anafanya tendo la Yes, akionekana kufanya tendo ambalo la kungonoka. Waswahili wanakuambia kungonoka, yani hapo nakuweka vituo kidogo maana unielewe kwamba ile video ile trend sio yeye. Lakini tukiangalia ile video live, kama hujaiona mwanangu, nitafute WhatsApp, ni cheki WhatsApp namba 0685 100 158 na mbili dazeni, nitumie ile clip, alafu wewe uthibitishe kama huyu ni GIGY Money ama sio GIGY Money. Na ukishaiangalia hiyo clip, njoo Instagram au njoo YouTube, comment pale, sema bwana wadazeni, yule sio yeye au yule ndo yeye. Mimi natoa ofa ya bure kabisa kutumia video hii kwenye Instagram yako na kutumia ofa kabisa ya kutumia WhatsApp. Yes, nitafute kwa namba hizi hapo yani. Kwa mimi nimethibitisha kabisa kwamba dada yetu anakataa ukweli ambao ukweli upo kwenye ukweli. Yaani dada yetu anakataa ukweli ule uko kwenye ukweli katika ukweli. Wewe kama utathibitisha kama hili ni kweli kwamba ndio yeye, nitafute namba yangu nishakutajia hapo, sitaki kuongea sana. Yes, ni dada yetu GIGY Money jamani, ndiye aliyetrend na clip hii. Kwa mimi kwa macho yangu ambapo naona makengeza, niliangalia clip kama mara mbili mara tatu, nikathibitisha kweli ni dada yangu GIGY Money. Ila kwamba yeye kakataa Instagram, na pia Juma Lokole amepost kwamba yule sio GIGY Money, pia yeye mwenyewe amepost short clip kwamba sio yeye, na pia aka short clip akaambia amkeni, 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 wekeni bando, GIGY Money nishachafua hali ya hewa, kwamba alikuwa anawaambia watu kwamba yeye amechafua hali ya hewa, kwamba watu mweke bando mumuangalie. Huyu ni GIGY Money, shamzoea kwa micheto mingi wingi, na pia alikuwa anamkataa jamaa Instagram na akasema sijui mtoto mdogo, sijui maskini hana hata hela. Na kuna mshikaji hapo katuma voice note ambayo pia ukihitaji nitakutumia, iko TikTok, nitakuelekeza jinsi ya kuipata TikTok, kwamba anasema jamaa anamwambia GIGY Money kwamba udogo anamjua kwamba hana hela yoyote, kwanza hawezi kumiliki pesa hizo ambazo amesema amempa GIGY Money, kwamba jamaa ana njaa kali, lakini kwamba aliamua tu kujitendisha na kumwozalisha dada yetu GIGY Money. Lakini mimi sijui kwa sababu jamaa mimi simjui. Mimi namuona tu ambaye ametrend na pia ana miela. Yaani kaonesha pochi fulani lina miela kibao. Huyu kakaangu, ndugu yangu, mwanangu umeupiga mwenge mwanangu kama Samia. Mwanangu nataka unisimulie. Wao cheza clip hii, nitafute lazima kwa namba 0685 100 158. Tankuulize mwanangu maswali mengi sana kuhusu GIGY Money. Maana yule dada ana mashauzi, dada yetu ana shanta shanta, lakini nilivyoangalia clip jicho kalikunja. Oya wanangu, oya msilale leo. Leo msilale leo, dunia ya moto kuhusu GIGY Money, Gigi Mapesa. Leo tunamchafua tu ndani ya hali ya hewa na sisi tunasemaje? Hatulali. Mimi ndo mbea heavy ni tidaza kisema nyingine mzongo na puleza sema handsome boy kabisa. Sura la mapenzi, sura la masemeni ndio limetrend muda huu. Oya eh. Leo bwana, mimi najisikia kucheka, tunajisikia furaha kwa sababu yule mtuhumiwa ambaye alikuwa anamtafuta muda mrefu sana alisema mimi siwezi kudate kisa pesa. GIGY Money alisema siwezi kuishi na mwanamke eti mwanaume kisa pesa. No, siwezi kudate na mwanaume kisa pesa. Alafu leo kapewa njuluku kidogo tu kalegeza nyaya. Yes, mimi nasemaje bwana, wewe ambao unanisikiliza time hii unahitaji hii video, nicheke namba yangu ya simu 0685 100 158. Mimi nitakutumia WhatsApp. Alafu unaambie kwenye YouTube hapo kwenye comment, naambie yule GIGY Money ama sio GIGY Money. Niti dancing Simba nyingine mtongo ndalo puleza sema handsome boy na sura mazozo sura masemeni sura mapenzi na happy ni muda huu. Naomba subscribe, comment na kulike na kupenda kwa Relax TV. Relax TV ni channel namba moja ya umbea hapa town. Nasemaje? Siku njema.